Nikiagana na kaunti ya Kakamega inaelekea hadi kaunti ya Busia ambapo familia moja inataka haki baada ya bwenyenye mmoja mzee mwenye umri wa miaka 90 kutaka kipande chao cha ardhi ambacho ni cha ekari 9.5. Wajukuu wanasema kwamba walipata urithi wa ardhi hiyo kutoka kwa babu yao aliyefariki dunia mnamo mwaka 1985, lakini bwenyenye mzee mwenye umri wa miaka 90 anasema naye alinunua kipande hicho cha ardhi kwa kutumia mifugo. Familia hiyo ikiongozwa na Peter Ojiambo Karani wanasema walirithi shamba la ekari 9.5 baada ya kuaga dunia kwa babu yao mnamo mwaka 1985. Wanasema kwamba mzee mmoja kwa jina Lois Oramis Otiengi alijitokeza akidai kuwa alinunua shamba hilo kwa ng'ombe 6, mbuzi 2 na kuku 18. Juhudi zao za kutafuta usaidizi kutoka kwa afisi mbalimbali za serikali na viongozi kutoka kaunti ya Busia hazijazaa matunda.
Mzee huyu tangu akae hapa kwa hii shamba mpaka kufikia wakati yeye aliaga dunia mwaka wa 85, hatukujua ya kwamba ati kuna mtu alimuhusia shamba. Sasa tunashangaa saa hii mtu tajiri mmoja anaitwa Lois Otiengi amejitokeza akasema ya kwamba ati yeye alinunua hii shamba ya Ekimoire ati na ng'ombe 5. Sasa watoto wajukuu wenye wamebaki kwa hii shamba wamehangaishwa sana kwa sababu ya kesi ya Lois, mambo ambayo tunajua kwamba ni ya uongo. Ile ukweli ya kwamba tunajua kwamba hajanunua hii shamba, hii shamba bado ni ya Mikaeli Ekimoire.
Tangu tuzaliwe hapa kwa hii boma, wababa wetu wamekufia kwa hii shamba, wababu wamekufia hapa, hata sisi tumezaa watoto wenye tumezika hapa hivi. Hatujawahi kusikia ati hii shamba ilikuwa ya mtu mwingine. Sasa kwa wakati ambapo saizi tumekuwa watu wakubwa na tuko na watoto, tuko na wanawake, tunafunjiliwa maboma zetu na watrakta tituame tutoke. Sasa sisi tunashangaa kama wajukuu wa hii boma tunaenda wapi? Hatujawahi sikia katika babu wetu wote wenye waliuza mashamba hapa ati kuna shamba iliuzwa ng'ombe na mbuzi na kuku. Hatujajua hiyo ni nchi gani. Leo tunavamiwa kwa sababu ya kuuzwa shamba na kuku.
Shamba kuku ng'ombe 5 ndio napeleka shamba ya eka 9.5 hata mbele ya Mungu. Ai, hii dunia sasa, wale ambao wana waende wapi? Wakufe, wawache mabwenyenye watawale dunia.
Mzee Alois mwenye umri wa miaka 90 anasimulia jinsi alivyonunua shamba hilo.
Hii shamba hawa walikuwa na matatizo baba yao. Vile ilikuwa na matatizo, walikuwa wameoa msichana yao alikuwa ameolewa kule Kamarinya, wakastakiwa. Walipostakiwa wakashindwa kulipa. Sasa wakati court brokers walikuja kuuza hiyo shamba yao, ndio wakakimbia kwangu ya kwamba utusaidie, utulipie nini? Tulipie hii mahari, shamba iwe yako. Tukaandikishia na agreement ya kununua shamba. Basi nikachukua nikalipa hiyo mahari, wale wenyewe wakaenda na mahari yao, ile nabaki nilipa nyuma ikabaki na hawa ng'ombe mbili. Nilipa kwanza ng'ombe 4, ng'ombe mbili ndio nikalipa ile yao, kabaki na hawa. Sasa ndio nilinunua hiyo shamba.
Aidha anasema hatarudi nyuma katika juhudi zake za kuiondoa familia hiyo, huku wanafamilia hao wakidai kwamba wao wamesimama kidete na katu hawataondoka katika shamba wanaloamini ni lao kihalali.
Sasa kesi imeenda miaka 30. Nimetumia pesa ya kuweza kununua hata eka 20 kwa juu ya hiyo shamba, na kuna sasa njia ingine ambayo inaweza kuwasaidia hao.
Leo hii tumeamua na watoto wetu na wake wetu atuue tu hapa. Hawa maskari wakikuja watuue tu kwa shamba yetu, kwa maana hatuna shamba ingine. Wazazi wetu wote walisikwa hapa, sisi pia tusikwe tu wote hapa, kwa maana huyu mtu hana ukoo na sisi. Yeye alitoka tu huko mlimani akakuja kwa babu wetu mwingine ndiye alinunua shamba. Sisi naye hatuna ukoo, na kama kulikuwa kuna yeye maneno na babu wetu Michael Kimwere mwenye alikufa, yeye angemalizana naye kitambo.
Sio kudai sisi wajukuu, sisi hatujui maneno yote.
Kwa ajili ya hii shamba tutakubali hata kufanya maandamano kwa serikali, hata maandamano ya mwezi 2 mpaka serikali tusaidie ukweli ya hii shamba mpaka tupate. Na hatutaweza kukubali yeye achukue hii shamba. Hii shamba hao watoto wataenda wapi? Familia iko kwa hii shamba watu 26. Familia ya watu 26. Hao watu wote tutawaweka wapi?
Masuala yanayofungamana na ardhi, mtazamaji, wahasibu kutoka eneo la magharibi wamejitokeza.